Naamini jana niliongea na waandishi wa habari, nilizungumza, watu hawakunielewa nini nazungumza. Kama tujapiga kelele wanasiasa kuondoa kwenye mpira wetu, Simba tutaendelea kuteseka. Kama viongozi ambao tunaamini mashabiki wa Simba wako ndani ya serikali hawajajitoa kwa namna ambavyo viongozi wa Yanga wanajitoa, tutaendelea kuteseka. Leo Imam Pacome anafunga goli, nani asiyeona? Nani aoni? Semeni waandishi, msiogope, kuweni wa kweli. Mkweli ni yule ambaye atakayependwa na Mwenyezi Mungu katika kusema Pacome hakuwa offside. Hakuwa offside.
Hujapata wasaa kuangalia marudio vizuri.
Brother, mimi nimeangalia, nimejiridhisha. Mimi mtu wa mpira na miaka 83 nafuatilia mpira. Kitu ambacho kilichofanyika hapa ni mpango mahususi ya task force, watu 10 ambao ni mawaziri wako ndani ya serikali, wanalazimisha Simba afungwe. Wanalazimisha Simba afungwe na nia na mazumuni kuona namna ambavyo Simba inajipaganyika, Simba inatukanwa. Lakini sisi mashabiki wa Simba kwa mapenzi ya timu yetu tutaendelea kuwapa support wachezaji wetu, tutaendelea kuwapa support technical bench pamoja na management ya Simba.
Nakumbuka wakati tunazungumza jana kama sio juzi, kwa kumbukumbu zangu ulinihakikishia kwamba ni lazima utashinda na ukaniambia dawa ya Yanga tayari mnayo.
Yes, kila mmoja ameona performance ya Simba. Sina sababu ya kutumia muda mwingi Rashid kuizungumza. Niliamini kwamba tutapata matokeo kwa namna ambavyo tulivyokuwa na timu bora na maamuzi yatakwenda kufuatiliwa kwa dakika nani, asilimia 90 maamuzi yataenda kufanya nini? Maamuzi katika football. Waandishi, Arajiga si mmemuona? Mimi rafiki yangu
Mwamuzi nambari 1 Tanzania.
nampongeza. Nampongeza, amefanya kazi nzuri. Lakini inshallah angalie jasho la wanadamu linapopotea. Angalie machozi ya wanasimba yanapotoka. Dunia tunapita. Unapopewa dhamana kwenda kutenda haki, nenda katende haki, kila mmoja afanyeje? Alizike. Sisi mashabiki wa Simba tunaamini sheria 17 za mpira hazikwenda kufanya kazi, kwa sababu sheria za mpira ziko wazi. Pacome amefunga goli, alikuwa offside. Maana yake amekuja kufunga goli kwa sababu offside imekwenda kumsaidia kupata nini? Goli. Nani anaweza kukataa? Kwani mpira mchezo wa kujificha? Mchezo wa wazi. Semeni waandishi, sisi kama Simba Sports tunalizika, tunakubali na matokeo. Ni kweli tumeumia, lakini tunaambia wachezaji wetu hongera yao, wameipambania Simba.
Ukisema hivyo maana yake kuna mtu mwingine anakusikiliza ataona kwamba bado ule umuhimu wa mechi hizi kubwa kwamba marefali wa kigeni wanahitajika.
Na ndio maana bodi ya ligi wamebadilisha kanuni, wameiweka kanuni ya kusema kwamba tuna uwezo muda wote kuleta waamuzi kutoka nje, kwa sababu hii kanuni imewekwa, wanajua kuna muda mwingine waamuzi wetu wanafanya makosa makusudi. Leo huu mchezo mmeuona, nendeni mkarejee Mudathir anatokaje bila kupata kadi katika huu mchezo?
Kadi ya njano, kadi nyekundu.
Nyekundu.
Hamkuona?
Kamkanyaga Hamza.
Leo mmemuona mwamuzi Arajiga anawabembeleza wachezaji wa Yanga.
Wainuke wacheze.
Leo tumeshuhudia dakika 90 Machela amembeba nani?
Hamza peke yake.
Hamza tu. Si ndio? Wachezaji wanaanguka, level anafanyaje?
Anaenda.
Tunampongeza sana Arajiga, tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha marefu.
Kisugu, sawa Kisugu, mimi nataka tuzungumzie kwenye engo nyingine.
Mwamuzi mzuri.
Hapo umeeleweka. Tuje kwenye namna ambavyo mwalimu amekipanga.
Rashidi, performance ya Simba imeonekana. 19 minutes hakuna makosa yaliyofanyika. Wachezaji wamecheza vizuri. Nilichosema na nitaendelea kukisema, Simba kama tujapaza sauti kuachia wanasiasa kutawala mpira wetu, tutaendelea kulia. Jana nilisema na nitaendelea kusema, iko task force, mawaziri wako ndani ya serikali wanaopenda Dar es Salaam Young Africans wanatulazimisha sisi tufungwe. Nanyi mawaziri wa Simba tokeni hadharani mpambane.
Lakini hapo hapo mimi
Inauma. Leo hii wallahi niape, Mungu angekuwa naomba ningeenda kumuomba Sarungi amrudishe kwenye dunia hii. Mungu angekuwa naomba ningekwenda kumuomba anisikie amrudishe alikuwa spika wa bunge katika nchi. Tunanyanyasika na mawaziri wachache wako katika serikali ya jamhuri wanaopenda Yanga.
unaongea kwa
Leo Arajiga anapigiwa simu moja tu anaenda kuwapa goli. Goli limefungwa na Imam Pacome. Kwani tuseme tunapita katika dunia, hakuna mtu atakayelinda dunia. Ogopeni sana machozi ya wana Simba.
Kisugu tuje.
Mnajisahau kwa sababu ya vyeo, si ndio? Mnatulazimisha tufungwe, mnatulazimisha Simba tugombane.
Simba hatugombani, tutaendelea kuipenda Simba, tutaendelea kuisupport Simba kwa sababu tunajua matokeo ya Simba yanatengenezwa kwa makusudi. Juzi mmeona watu wamevunja sheria ya nchi, hati zinatolewa barabarani, nyamkuona? Na mtu anasema mimi Yanga, mkuona? Ni kweli hamsemi? Na ndio maana Mungu aliwaambia waandishi wa habari, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo, kwa sababu hamtaki kusema ukweli, mnaharibu mpira wetu.
Sisi hapa.
Yes.
Kosa letu nini sasa?
Hamsemi. Hamuoni Arajiga udinga aliofanya ule? Hamuoni? Au mnataka kusema mtuchukie?
Nipe nafasi ya kuuliza swali Kisugu.
Kisugu, umezungumza vizuri sana kwenye eneo hilo la kwamba kufungwa, lakini tumeona mmetengeneza nafasi nyingi sana ambazo mmeshindwa kuzigeuza kuwa magoli. Mnadhani changamoto hapo iko wapi?
This is football. Kwenye mpira ni vitu vya kawaida. Mimi naamini mwalimu atarudi atakwenda kuvifanyia nini? Kazi. Lakini hatujaangalia kabla ya Simba kufunga. Tuangalie Simba anafungwaje? Kwa nini mnaangalia Simba kakosaje magoli, hamwangalii Simba kafungwaje? Wallahi billahi, atoke mwandishi hakikisha aseme kwamba ile offside. Aseme.
Mimi nataka nimsaidie babu yangu ambaye anakutazama kwenye TV. Hem, tuelezee hiyo move ya ile goli la Pacome lilivyokuwa na kwa nini sio goli.
Rashidi, nendeni mkarejee waandishi, kafanyeni review kwenye football.
Sawa.
Kafanyeni review. Kalifanyeni marejeo. Sisi tuko uwanjani, mpira unakwenda na tunafanya review ya mechi. Wallahi wa billahi, Pacome alikuwa offside. Leo tumefungwa goli na Imam Pacome.
Mmefungwa goli
na Imam Pacome. Yuko mbele anaongoza ibada, akaita goli kati ya nyavuni. Alhamdulillah. Simba tupo na Simba itaendelea kuwepo.
Simba
tutaendelea kuwa watiifu, tutaendelea kusupport management yetu, tutaendelea kusupport wachezaji wetu, tutaendelea kusupport technical bench na uwanjani tutakuja kusupport team. Lakini tunajua mpira unaharibiwa. Na nataka niseme, Mheshimiwa Rais anapambana. Juzi ametoa zaidi ya bilioni 200 na something. Samia Stadium inajengwa Arusha. Leo waandishi mnakaa kimya, watu wanaharibu mpira mnacheka. Hamtaki kumsaidia rais, semeni. Sisi wakimbizi nchi au kwa sababu majina yenu nyinyi wananchi mnalazimishwa sisi tufungwe? Tumekuja kwenye dunia siku moja, tutaondoka siku moja. Pale nimefanya mimi station Clock Tower, kuna kaburi moja lipo. Mnalijua lile? Lile kaburi lina miaka 200. Nionyeshe mwanadamu mwenye miaka 180. Dunia tunapita. Endeleeni kutunyanyasa. Endeleeni kututesa kwa sababu jina lenu nyinyi mnajiita nini? Wananchi.
Lakini Arajiga ni jamaa yako na hii clip lazima ataiona kwa namna ambavyo unamshutumu na atakushangaa Kisugu.
Kwa nini muogope nani? Nabii?
Hajamsingizia.
Sheria 17 zimefichwa mfukoni, ziko wazi. Kwani anatakiwa Yesu anapewa dhamana tu kwa mujibu wa sheria namba 5 ndo akafanya maamuzi. Lakini kafanya maamuzi ya kinamna gani? Ya haki? Unafanya maamuzi ya haki? Unafanya maamuzi ya haki? Sisi tutaendelea kuisupport timu yetu.
Mic hizi mbili. Hizo mbili. Na simu hii.
Kisugu tuna.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.